Na maswali yangu haya. Nataka yote unijibu. Utajua wewe unaanza kujibu lipi. Kabla sijaanza kukufuruga sasa hivi hapa nikakuchana chana nikauharibu wa mwili wako. Una wiki nzima ulikuwa hauendi shule. Unaweza ukaniambia ulikuwa unaenda wapi? Mbaya zaidi, nimekagua begi lako nakuta una barua mwanaume. Tete. Tete, mimi nimekulea kwa shida. Nimehangaika mimi. Nabeba beseni nikusomeshe wewe. Tete, unataka upite nilipopita mimi. Mimi mama yako nimeshindwa kusoma. Sio kusema mimi nilikuwa sitaki kusoma Tete, nilikuwa naipenda sana elimu. No mama, napambana mimi kwa ajili yako. Nakubali nizalilike, nilete mbele, nilale na njaa, nishinde na njaa, usikosi daftari, usikosi peni, usikosi kitabu cha shule. Kwa nini unanivuruga? Sasa nataka uniambie, Kilomba ni nani? Tete, naongea na wewe, nataka uniambie Kilomba ni nani?
Kinachokuchekesha?
Nashangaa leo dadangu umependeza sana, na sio kawaida yako kabisa. Sijui unaenda wapi.
Kutoka utoke wewe, nikitoka mimi nachafua mtaa.
Kumekucha. Yaani hakuna jema ambalo mimi nitakalozungumza humu ndani kwako kalina liko sawa. Sasa hapo nimekosea wapi? Au kosa langu kukusifia?
Nimeshakufanyia kila kitu, nimekupikia, nimekuoshea vyombo, kila kazi nimeifanya bosi wangu. Ili upate kula ujiandae na milio ya usiku, vilio vya jioni. Nikupe tu taarifa, kuna mgeni wako alikuja hapa, anaitwa Mbwela.
Mbwela
Ndiyo, sijui ndio bosi mpya wa vilio.
amekuja saa ngapi? Na atakuwa ameenda wapi?
Yaani wewe hivyo unategemea mimi nitakaa hapa niwe nasubiria wageni wako wewe? Wanaingia saa ngapi? Wanatoka saa ngapi? Wanaenda wapi? Hayo yote niyafanye mimi? Hiyo sio ajira yangu dada, hiyo ni ajira yako wewe. Kama unataka kula nenda kale, kama hutaki fanya unachokiweza. Alafu sikia nikwambie, alivyokuja kaja bila hodi na kaondoka kimya kimya kama unavyoondokaga wewe, jinga moja.
Naifat, kuna tofauti kidogo zimetokea za kifamilia. Kwa hiyo leo utalala na mimi kwenye chumba hiki.
Hapana, mimi siwezi kulala na wewe,
Sio hivyo unavyofikiria wewe, na wala haitoweza kutokea hata siku moja mimi kudiriki kufanya hilo jambo unaloliwaza. Mimi ni muungwana sana. Hata hivyo mimi nitalala chini, wewe utalala hapo juu ya godoro, na pia nitalala hapa ndani ya hizi siku mbili tu. Nitatafuta sehemu nyingine ya kwenda kulala.
lakini haustahili wewe kulala chini. Mimi ndio nastahili kulala chini kaka. Basi wewe utalala kwenye godoro na mimi nitalala chini, haina shida kabisa.
Dadangu, kulala kwenye godoro au kulala chini, hakuna mtu maalum. Mtu yoyote yule anaweza akaamua kulala popote pale anapopapenda. Binafsi mimi nimependa kulala hapa chini, Na nitapenda wewe unikubalie ulale juu ya hilo godoro. Kitu kingine, nakuchukulia kama mdogo wangu, lakini pia unafahamu dada na kaka jinsi wanavyoishi. Kwa hiyo nitaomba nitakachokwambia usio unapenda kukipinga. Nafanya kwa faida yako. Naifat, vipi, una nini?
Naogopa.
Unaogopa? Unaogopa kitu gani?
Naogopa kufa.
Pole sana. Huenda ni njozi mbaya tu imekupitia. Mama yangu alishawahi kuniambia kwamba ukiona umeota njozi mbaya, basi elewa kuna mema yanakuja mbele yako, na ukiota njozi nzuri, basi elewa kuna mabaya yanakufuata. Lakini wewe kama umeota njozi mbaya, basi elewa kuna mema yanakuja mbele yako na yenye furaha. Mimi niko hapa pembeni yako Naifat, hautazurika, sawa? Lakini pia hakikisha unamuomba Mwenyezi Mungu kabla hujalala, maana usiku na mambo mengi sana, ila nikuombe kuwa na amani. Aya, naomba upumzike.
Wewe unaweza kuniambia umetoka wapi? Naongea na wewe. Sasa hivi umekuwa bubu, si ndio? Nasema kwa ishara tu. Nisikie nikwambie. Sasa hivi sikuelewi. Naona tu movement, ingia toka, ingia toka. Sikiliza. Kuna jambo ninalihisi kwako. Japokuwa sijawa na uhakika. Labda nikwambie kitu. Usihisi kwamba Makoko ni mwanaume kushikwa hivi. Nikaja kugundua unahusika na namna yoyote ile kutoka Naifat humu ndani, basi tambua hii nyumba hii utaiona kama ukweni. Nitakutoa hapa mzobe mzobe kama paka mwizi, bila kujali nimetoka wapi na wewe. Anaona unataka kunipanda kichwani.
Unamaanisha unataka kunipa talaka, si ndio? Sikia nikwambie, na ulikumbuke jambo moja. Siku utakayonipatia talaka yangu ndio siku ambayo mabaya yako yote unayoyafanya yatakuwa hadharani.
Sikiliza wewe, mtu mzima atishiwi nyao.
Sawa, tutaona kati yangu mimi na wewe nani atakuwa amelamba garasa.
Binti, binti.
Shikamoo.
Jambo.
Jambo. Shikamoo.
Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Mima.
Binti mrembo sana. Unaendana size na jina lako kwa kweli. Unapendeza sana eh? Hongera sana kwa uzuri wako. Naona umetoka huko. Umetoka wapi?
Nimetoka nyumbani.
Mimi nataka uwe mpenzi wangu kwa kweli. Umenivutia sana binti.
Hivi we mzee, unakisikia unachokiongea au unaropoka?
Tunaendana. Unajua mapenzi hayana umri. Alafu umri namba bwana.
Ningekuona amana, ungekaa saizi nyumbani kwako na familia yako, angalia kipi kimepungua kuliko kukaa barabarani kutongoza watoto wadogo.
Binti, tunaendana. Unajua huo ni ufupi tu, ila wewe mtu mzima. Shida iko wapi? Mimi nani watu wazima. Hebu nipe nafasi niitumie, uone nitakavyokutunza.
Nyoo we mzee, na kuheshimu jiheshimu. Kama umezoea kuwatongoza watoto wadogo au wao, sio mimi.
Kumbe binti ni kitomboi, kimechachuka kama mbilimbi.
Nimekuja kukusikiliza. Naomba ongea haraka, kuna mambo yangu nataka kwenda kuyafanya.
Sasa mbona kama una hasira Maganga, mpenzi wangu? Basi nisogelee, mbona umekaa mbali sana?
Hivi ina maana mimi bila kukusogelea maneno yako hayatoki? Si uongee hapa nakusikia.
Maganga mpenzi wangu, nimekuita nataka nikuombe samahani. Najua nimekukosea sana na kuna vitu vingi sana nilivyokukosea. Naomba unisamehe.
Hivi Judy, unakosea ni kwa sababu neno samahani limewekwa. Na kwa jinsi ilivyokuwa kawaida ya msamaha, ni lazima mtu ukubali na sio kukataa. Unatumia hiyo kama fimbo ya kunichapia, si ndivyo? Kila wakati umekuwa ni mtu wa kunikosea tu. Na umekuwa ni mtu wa kuomba msamaha muda wote.
Hapana. Thibitisha kuwa nahitaji msamaha wako. Niko tayari hata kuolewa na wewe.
Judy, unachokiongea unamaanisha?
Ndiyo Maganga.
Hebu sijasikia, niambie tena, kweli unataka kuolewa na mimi?
Tena ikiwezekana ufanye haraka haraka tuoane.
Mbona kama ndoto ya Abunuwasi? Judy, wewe unaenda kuwa mke wangu mimi? Acha masiala ujue Judy. Hii ni ndoto ambayo nilikuwa naitamani muda mrefu sana. Ni kweli uko radhi kuwa mke wangu? Isije kuwa labda naota. Hebu nipige makofi kidogo nistuke kwenye hii ndoto. Judy, unamaanisha?
Ndiyo Maganga.
Sawa. Hili jambo mimi nitalipeleka haraka haraka kama ulivyosema, na nikuhakikishie wiki hili halitoisha.
Hivi shida ni nini lakini mpenzi wangu? Unajua ndo chuchuchu wangu kweli Sara.
Yaani nina majanga. Nina majanga. Huwezi amini. Mama ameshajua kuwa sifiki shule Naishia mtaani, na hivi ninavyokuambia amenipiga, amenipiga kweli kweli.
Basi jitahidi basi. Utafute hata muda hata kidogo, hata dakika 2 tu tuonane sana mpenzi wangu, eh? Sio ameshakuzoea.